Wake aliwaambia kutokana na upungufu wa imani. Kwa namna hiyo haiwezi kutokea. Vile ulivyotaka msaada kwa watu haiwezekani kutokea, isipokuwa kwa kufunga na kuomba.
Tawala maji wala chochote, nina Yesu. Na nilisema yeyote anayeingia hapo leo, uwe na tatizo lolote, Yesu yuko hapa, lazima akutoe, lazima akutoe. Tumeamua kuondoka kwenye mlango mzuri, hatutaki kukaa hapo. Kuna watu ni watumishi wa Mungu wakubwa, lakini wamekalishwa penye giza, hawaoni mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nasikia kuongea hivi, sijui ni nani anaponywa, mimi sijui, lakini najua kuna mtu Mungu anasema naye. Najua mlango mzuri, mlango mzuri. Nilitoaga mifano sana, ngoja na leo nirudie. Umeenda kununua debe la maharage, alafu ukajaziwa debe la maharage au la mchele, alafu ukaambiwa kwa sababu wewe ni mteja mzuri, wacha tukuongezee kilo 1 au 2, alafu unasema nashukuru, mimi sichukui ile debe, tachukua nyongeza, tatembea na nyongeza. Kwa sababu gani? Hii nyongeza ndio inanifaa. Maana yake yani mbingu zikikutazama kuna namna zinakuangalia, mbingu zenyewe zinatikisa kichwa namna hii. Watu wanaona ibada ni ngumu sana. Sikiliza, nataka nikwambie majibu unayopata ibadani, hata kama dunia ipinduke mara 58 hauwezi kupata hayo majibu. Hata kama dunia, hata kama sijui wa kukufanyia cancel, sijui wa kukufanyia nini, sijui nakwambia hivi, wakija hakuna mtu anaweza kukufanyia cancel kasa pasipo Mungu, hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilikuwa naongea na mtu mmoja nikamwambia, yaani utakuwa huna akili kama utaenda kumtafutia si mwana saikolojia si nani, naomba Bwana umshauri mke wangu, naona hatuelewani kabisa, anisamehe aishe. Nakwambia hivi, unapoteza muda. Bila Yesu, bila Yesu